Karibu tena kwenye chaneli yetu. Leo tutaangazia faida 10 za kunywa maziwa. Maziwa hufanya mambo mengi mazuri kwa ajili ya afya yako. Wataalamu wa afya na wauzaji wa maziwa wamekuwa wakieleza faida kadha wa kadha za kunywa maziwa. Je, umewahi kujiuliza hasa ni faida gani hizo zitokanazo na unywaji wa maziwa? Ni wakati wako sasa wa kufahamu kwa kina juu ya faida zitokanazo na unywaji wa maziwa. Fuatana nami katika makala hii ni kueleza faida 10 zitokanazo na unywaji wa maziwa. Faida ya kwanza, hujenga na kulainisha ngozi. Je, unamfahamu Cleopatra? Cleopatra alikuwa ni malkia wa Misri anayesadikiwa kuwa mzuri sana. Inaaminikia uzuri wa Cleopatra ulitokana na tabia yake ya kuongea maziwa mara kwa mara. Ni wazi kuwa vitamini na virutubisho vilivyoko katika maziwa ni muhimu kwa ajili ya ngozi bora. Ni vyema kunywa angalau bilauri moja ya maziwa kila siku. Faida ya pili, huimarisha meno. Maziwa ni chanzo bora cha madini ya calcium. Hivyo basi, maziwa ndicho kitu halisi kinachohitajiwa na meno yetu. Pia, maziwa huzuia kutoboka na kuoza kwa meno. Calcium hufyonzwa na miili yetu kukiwa na vitamini D. Hivyo, jitahidi kunywa maziwa kwani maziwa huwa na vitamini D. Faida ya tatu, huimarisha mifupa. Ni kweli usiopingika kuwa watoto wanahitaji kunywa maziwa ili kuimarisha ukuaji wao. Ni kweli pia watu wazima wanahitaji kunywa maziwa ili kulinda na kuimarisha mifupa yao dhidi ya magonjwa kama vile udhaifu wa mifupa. Huzuiliwa kwa calcium ipatikanayo kwenye maziwa na ambayo hufyonzwa kutokana na uwepo wa vitamini D. Faida ya nne, kujenga misuli. Maziwa yana mchango mkubwa katika ukuaji wa misuli. Hili ni kutokana na protini zinazotokana katika maziwa. Wanariadha wengi hunywa maziwa baada ya mazoezi. Hii ni kwa ajili ya kuupa mwili virutubisho vya kutosha kwa ajili ya kujijenga tena. Maziwa huzuia maumivu ya misuli pamoja na kurudisha ute uliopotea kwenye misuli wakati wa kazi mbalimbali. Faida ya tano, kupunguza uzito. Utafiti unaonyesha kuwa wanawake wanaokunywa maziwa hupunguza uzito zaidi kuliko wale wasiokunywa. Inashauriwa kunywa maziwa wakati wa chakula cha jioni au unapokula matunda. Pia maziwa yanaweza kutumiwa kama kileta hamu ya kula, yaani appetizer. Faida ya sita, huondoa msongo wa mawazo. Hebu fikiri juu ya vitamini na virutubisho vilivyoko kwenye maziwa. Hivi huweza kuondoa msongo. Baada ya kazi nyingi za siku, inashauriwa kunywa angalau bilauri moja ya maziwa ya uvuguvugu. Hili litakusaidia kukuondolea msongo katika misuli na neva zako za fahamu. Faida ya saba, huzuia maumivu wakati wa hedhi. Wanawake wengi wanakabiliwa na maumivu wakati wa hedhi. Maziwa yamethibitishwa kuzuia na kupunguza maumivu haya kwa kiasi kikubwa. Faida ya nane, huongeza nguvu za mwili. Je, unaishiwa nguvu mapema au kuchoka sana? Kama jibu ni ndio, unahitaji virutubisho vilivyoko kwenye maziwa. Hivi vitaupa mwili wako nguvu mpya na kukufanya kuwa mwenye nguvu na furaha siku nzima. Faida ya tisa, huondoa kiungulia. Kiungulia huwasumbua sana watu wengi, husababishwa na asidi zipatikanazo tumboni. Hivyo, maziwa ambayo si mgando hutengeneza utando maalum tumboni ambao hupambana na asidi hizi. Kwa hiyo, unywaji wa maziwa ambayo si mgando utakusaidia kupambana na tatizo la kiungulia ndani ya muda mfupi. Faida ya 10 na ya mwisho, hupambana na maradhi mengine. Kwa miongo kadhaa, tafiti zimebaini kuwa maziwa huzuia magonjwa kadha wa kadha. Magonjwa hayo ni kama vile shinikizo la damu na kiharusi. Inaaminika pia maziwa hupunguza lehemu, yaani kolesterol mwilini na kuongeza uwezo wa macho kuona. Baadhi ya watafiti wameeleza kuwa unywaji wa maziwa huzuia aina fulani za saratani.
Usisahau kusubscribe ili kupata makala nyingine kama hizi.